Hali tulivu ilionekana kutanda katika uchaguzi wa umeya asubuhi ya leo katika jumba la baraza la jiji hapa Nairobi, madiwani 98 wakishiriki kwa kura ya siri.
51, 52.
Na muda mchache kabla ya dhuhuri kuwadia, mshindi akaibuka.
I, Councillor George Aladwa Omwera,
Kaimu meya George Aladwa Omwera kutoka chama cha ODM akachaguliwa meya rasmi wa jiji la Nairobi kwa kuzoa kura 57 kutoka kura 98.
Thank you, Councillor Gakuya, for accepting the defeat.
Huku mpinzani wake James Mwangi Gakuya kutoka chama cha PNU akimudu kura 39.
Singelitaka kuona mtu yote anadharau ofisi yangu, sababu sasa niko na full authority ambayo nimepata siku ya leo.
Lakini mpinzani wake Gakuya aliyejipata katika nafasi ya pili alidai kuwa demokrasia haikuwepo, na japo alikiri kukubali ushindi wa Aladwa, Gakuya alifanya hivyo shingo upande.
There is no way that a civic member can be able to write and vote freely and fairly if somebody is at his back. That is a total intimidation. I would like to say I am going to concede the defeat, but I am conceding unfair game.
Ikawa ni awamu ya kumchagua naibu wa meya, na baada ya majadiliano baina ya wale waliokuwa wakiazimia kuwania nafasi ya naibu, diwani wa ODM Simba Arati akajiondoa kutoka kinyang'anyiro hicho na kumwachia mwenzake William Kinyanyi aliyetangazwa kuwa naibu wa meya.
I take the said office upon myself.
Baada ya kumaliza kilichowaleta, ikawa nafasi yao basi kusherehekea nje ya jumba la baraza la jiji, pengine wakiazimia kufunguliwa kwa ukurasa mpya na kutumaini zile kashfa za ufisadi zilizokumba afisi ya meya wa Nairobi mwaka jana kama ule unyakuzi wa ardhi ya makaburi hazitajitokeza tena.
Sasa safari imefanya nini?
Kama tumeshikana na Omwera tutafanya kazi Nairobi.
Mjini Nakuru hata hivyo kumeingia utata wa nani ndiye meya wa mji huo. Watu wawili wamejitokeza na kudai kila mmoja ndiye meya rasmi. Chimbuko la utata huu ni kufuatia uamuzi wa mahakama ambapo Jaji Emukule Anyara aliwatambua wawili hao John Kitilit na Mohamed Surou kama meya kila mmoja. Uchaguzi wa umea wa Nakuru ulifanyika tarehe 4 Agosti na Mohamed Surou kutangazwa mshindi. Lakini meya wa zamani John Kitilit aliwasilisha kesi mahakamani na kupinga kuchaguliwa kwa Surou. Surou naye alifika mbele ya jaji yuyo huyu na pia kushinda kesi hiyo. Sasa kesi yao itasikizwa tena tarehe 24 Agosti kukata kauli nani hasa ndiye atavaa kofia ya meya. Uchaguzi wa umea katika nchi nzima unatarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi huu kulingana na Wizara ya Serikali za Wilaya. Huu ukiwa ni uchaguzi wa mwisho wa umea kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwaka ujao. Hali tulivu imetanda leo ikilinganishwa na nyakati za nyuma, na basi Wakenya kutumai kuwa meya mpya George Aladwa ataweza kuwahudumia wakazi wa Nairobi vilivyo. Carol Nderi, KTN Leo, Nairobi.